Naam, habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Naam, leo tunafahamu klabu ya Dar es Salaam Young Africans ina mkutano wake wa mwaka katika ukumbi wa Nyerere pale jijini Dar es Salaam, na mida hii tayari mkutano ushaanza na tunafahamu kwamba wameweza kuwatangazia wananchi wakae tayari kwa surprise kubwa. Yani leo katika mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans basi kutakuwa na big surprise. Hiyo big surprise ni surprise gani? Ni surprise ya namna gani? Kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans, kila mpenda michezo anasubiri ajue na asikie ni surprise gani ambayo uongozi wa Young Africans umeweza kuwaandalia mashabiki wa timu hiyo. Lakini katika pekuzi zangu zile za ndani kabisa katika uongozi wa Young Africans nimeweza kukupatia surprise ambaye inatarajiwa kutangazwa ndani ya mkutano huo wa Young Africans. Ni surprise gani? Basi kaa tayari ni kuibie siri zile za ndani au tetesi zilizowekwa zilizopo kwenye surprise au big surprise ya Dar es Salaam Young Africans. Kiuhalisia surprise ya Young Africans ni kuweza kumtambulisha mchezaji katika kikosi hicho cha Dar Young Africans. Yaani hapa mchezaji mwenyewe si mwingine, ni kipenzi cha wana Yanga, ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga, ni kipenzi cha wapenda soka. Huyu si mwingine ni top scorer wa ligi ya NBC 2023 2024, na si mwingine huyu ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki leo ndo anakuwa big surprise kwa sababu ya kuongeza mkataba na timu ya Dar es Salaam Young Africans. Aziz Ki ameweza kuongeza mkataba wa miaka miwili kuitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika msimu unaofuata, na hiyo ndo big surprise ambaye Young Africans wamekuja naye kuweza kuwa surprise watu wengi ambao waliamini na bado wanaamini kwamba Stephane Aziz Ki msimu huu hawezi kubakia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ya uwezo wa kifedha, kwa sababu tayari Aziz Ki ameshapanda bei na timu nyingi zenye uwezo, zenye pesa, zenye uchumi mkubwa zimenyoosha kidole kumhitaji Stephane Aziz Ki, na ndio maana wanasema ni big surprise kwa nguvu kubwa, kwa akili kubwa na uwezo na ushawishi wa hali ya juu wa kuweza kumshawishi Stephane Aziz Ki kuweza kubakia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Bwana, hiyo ndio tetesi na siri ambayo nilokuibia katika surprise ya Dar es Salaam Young Africans. Kama hujasubscribe basi subscribe uweze kupata taarifa zetu kwa wakati. Asante kwa kusikiliza, nikutakie usikivu mwema.